Kichwa nje, ajua anaweza pigwa mawe.
Bana.
Anafaa apigwe mawe bana. Kwani ako na watu kidogo aje?
Watu ni wachache lakini utastukia wamekuwa wengi
Haya basi, naona ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya amefika.
Wale majamaa hawana mpango, sera hawana, ajenda hawana, mpango, sera, ajenda.
I am Safara Gathimiti, bringing you facts you can trust, stories that matter, and news that shapes our nation. From Kenya to Africa to the world, we go beyond the headlines to give you the full picture. Kenya 360 News. News from every angle.
Jambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Langu jina niite Safara Gathimiti na huku ndani ni ya Kenya 360 News, na tunasemaga we are always beyond the headline. Leo William Samoei RUTO alikuwa amezuru eneo la Kangemi. William Samoei RUTO alikuwa amezuru eneo la Kangemi ambapo alizuru maeneo ambapo alikuwa amezuru mashule mbalimbali pale Kangemi na akaamua kupitia pale Kangemi kwenye market, kupitia pale Kangemi kwa soko. Lakini hapo kitumbua kiliingia mchanga kwa sababu watu wa Kangemi, kuna wale baadhi ambao walikuwa wanasema mambo ya two term wanamshika mkono na kuna wale walikuwa bado wanamheckle huku chini ya maji. So William Samoei RUTO alikuwa na wakati mgumu pale Kangemi kwa sababu baada ya kuzuru pale shule tuliona kwa shule alipokelewa vizuri, kwa shule alipokelewa vyema na wanafunzi, lakini alipofika pale Kangemi Market mambo iliweza kuchemka. William Samoei RUTO alianza kumtulushia GASHAGUA cheche za moto. William Samoei RUTO aliambia GASHAGUA, "Wewe GASHAGUA, wewe sikuogopi na GASHAGUA nitakuonyesha cha mtema kuni." Nakwambia William Samoei RUTO maneno ambayo alikuwa akichemuka pale Kangemi kwenye Kangemi Market ni mambo ambayo yamefanya Wakenya wastuke kwa sana, kwa sababu amesema GASHAGUA hamtishi, Matiang'i hamtishi, hata kama walienda pale Kisii County na wakaonyeshana vile wako na uzito na mafans, ye amesema hatikisiki na hiyo rally yao ya Kisii. Yeye amesema ako tayari kukabiliana nao sako kwa bako, na anasema watu wapende wasipende, two term lazima itarudi. William Samoei RUTO amesema hata kama jeshi ya one term imekuwa mingi, kuna Sifuna ambaye ni wa one term, kuna Matiang'i ambaye ni wa one term, kuna Kalonzo ambaye ni wa one term, kuna Rigathi wa GASHAGUA ambaye ni wa one term. Ye amesema yeye ni one man standing army na yuko tayari kukabiliana nao wote ambao wanampinga kwa serikali yake ya two term. Sasa pale kwenye Kangemi Market akiuza ajenda zake pale, tunaona kuna watu ambao walianza kutoka kwenye mkutano live. Kuna watu walianza kutoka kwenye mkutano, sijui ni nini ilifanya watu watoke kwenye mkutano, na kulikuwa na wale ambao walikuwa wamelipwa kuhudhuria ile yani sherehe ama ile, kuna watu kadhaa walikuwa wamelipwa watokeze ili waweze kumsupport. Unajua saa hizi kiongozi akisikikana neno maeneo fulani, kuna watu ambao wanakombolewa, wanakuja wanapewa 200, 300, 200, 300 ili watokee waende wakasupport huyo kiongozi, na akisema kitu wanasema either ni one term ama two term. Sasa hivi mahali kuna watu ambao walikuwa wamekombolewa rasmi waende, William Samoei RUTO akiongea wanamshangilia, akisema kitu wanasema ni two term. Lakini sijui ni nini ilitokea, kwa sababu ilionekana watu ambao walikuwa wamelipwa waende wakatokee pale walianza kujitoa mmoja kwa mmoja kwenye ule mkutano. Unaona? Watu ambao walikuwa wanasema two term, watu ambao walikuwa wamelipwa pesa zao waende wakamshangilie, ilifika mahali wakaanza kujing'oa mmoja kwa mmoja, mmoja baada ya mwingine. Walianza kujing'oa pale ambapo president alianza kutoa speech yake pale kwenye Kangemi Market. Sijui ni nini iliwauma sana, sijui ni ya mambo ya affording housing, sijui ni nini. William Samoei RUTO aliongelelea mambo ya SHA, akaongelelea mambo ya housing, Affordable hizo housing, na tuliona watu walianza kutoka kwenye huo mkutano. Sasa swali ambalo tunajiuliza, mbona watu walianza kutoka kwenye huo mkutano kabla rais hajamaliza hata mazungumzo yake, hajamaliza speech yake? Tunaona walianza kudondoka mmoja baada ya mwingine. Yaani hawakungojea ile speech hata ifike nusu, hawakungojea ile speech hata ipigwe sentensi moja. Yaani watu wa Kangemi wameamua ni hiyo. Kuna wale ambao walikuwa na msupport pale Kangemi na kuna wale ambao hawamsupport. Lakini swali ni je, mbona unadhani kwa mikutano mingi rais anaenda anapata changamoto kama zile za watu ambao unasikia one term, watu wana shout one term from behind? Yes, kuna watu wanasema two term, lakini unasikia kwenye ule mkutano kuna watu wanasema na kushout kwa sana, hao ni wa one term. Sasa leo pale Kangemi unapata kuna watu, kuna kikundi cha watu ambapo walikuwa wamezunguka gari ya rais pale ambapo wanazungumza, wanashangilia wakisema one term, na kuna wengine walikuwa wanasema two term. Ni kumaanisha mambo yameenda sengemnenge na mambo yamechemka. Rais lazima saizi a pull up the socks, kwa sababu uchaguzi ambao unakuja wa next year lazima mambo itachemka, kwa sababu saizi right now we are talking, rais ako na upinzani mkubwa sana. Kama kuna mtu ako na upinzani, kama kuna mtu anapingwa kwa sana ni rais William Samoei Ruto. Saizi jeshi kubwa ni ile ambayo inampinga. Sasa William Samoei Ruto lazima a pull up the socks, na asipo pull up the socks mambo itamchemkia, kwa sababu asipo pull up the socks mambo itaanza kuharibika, kwa sababu one term wakishikana au watu ambao wanasema one term, hizo ni kura nyingi sana. For instance, ukiangalia Kalonzo, Kalonzo amebeba Kamba community. Ukiangalia Sifuna amebeba Luhya community. Ukiangalia GASHAGUA amebeba Kikuyu community. Na hizi ni baadhi ya kule ambapo unasikiaga kuna followers nyingi. Kama saa hizi baba alipokuwa uhai, tunaona at least kulikuwa na tegemeo that William Samoei Ruto ako na kula. Ako na kura za ODM, lakini saa hizi tunaona Sifuna na Babu Owino wamepiga, wametoka na half of ODM. Tukiangalia upande wa mlima tunaona GASHAGUA naye amespoil vote za mlima. Tukienda na pale Ukambani tunaona the same same akina Eugene Wamalwa. So saa hizi William Samoei Ruto ako na wakati mgumu sana kung'eng'ana na hizi ndume, ako na wakati mgumu. Kumbuke upande ule mwingine bado Gen Z wanakimbiza William Samoei Ruto, unaona? So William Samoei Ruto ako na wakati mgumu sana wa kupiga kampeni, na sasa saizi kwa ground anapatana na watu ambao ni tofauti. Hata yeye mwenyewe saizi akitokea kwa kampeni anajua ako 100% sure atapatana na watu wanasema one term. Sasa William Samoei Ruto saa hizi na yeye amesema ako tayari, yeye hastuki, hatambui kama mnamwambia one term ama ni two term. Yeye ako sako kwa bako kuuza ajenda zake, na yeye amesema yuko tayari kukabiliana na akina Rigathi wa GASHAGUA. Sijui kama umeona vile pale leo pale mambo imechemka pale upande wa Kangemi. Kangemi nakwambia mambo imechemka. Alikuwa anaenda kuongelelea mambo ya GASHAGUA, wase wanaanza kusema one term. Ruto akienda kuongea mambo ya Singapore one term, akienda kuongea maneno ni one term. Yaani raia haiogopi, imeamua kama mbaya mbaya. We William Samoei Ruto saizi ako na wakati mgumu sana. Kuongea ukweli, William Samoei Ruto ako na wakati mgumu sana ya kuconvince raia, kwa sababu ujue hii raia ni ile yenye ilimvotigi, na sasa hii raia ndio inampinga. Unaona? So William Samoei Ruto ako na wakati mgumu sana kuwaingiza box mpaka wakubali kumvote. Juzi tumeona akiwa Bomet, na unajua Bomet ni Kalenjins wako huko. Bomet, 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 Bomet wakisema Ruto must go. Kule kwenye anajua ako na kula 100%. Anyway, what we can say guys mazi. Sisi tunasema kama wewe ni wa one term zidi kukua wa one term, kama wewe ni wa two term zidi kukua two term, lakini kitu yenye tunasema let's maintain peace. Let's maintain peace. Huku ni ndani ya Kenya 360 News, tunakwambia we are always beyond the headlines, na kama kawaida mimi naitwa Safura Gathimiti na nakuambia nakupenda sana kwa kumaintain hii channel yetu.